Ili uwe wa kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Mahusiano ya msanii Diamond pamoja na mwanadada Tanasha moja kwa moja kutoka Kenya yanazidi kuwa makubwa kila kukicha, na Instagram pamoja na sehemu mbalimbali watu wengi walihisi kwamba ile ni kiki, yani Diamond pamoja na mwanadada Tanasha ni kiki tu, yani hawapo serious kwenye mahusiano yao ya kimapenzi. Lakini kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, watu wengi wanazidi kuamini kwamba Diamond this time yuko serious kufunga harusi na mwanadada Tanasha. Instagram pamoja na mitandao mbalimbali, sisi wenyewe tumejionea tukiona Diamond anaposti posti mbalimbali kwenye Instagram ikionyesha kabisa namna gani ame fall in love kwa mwanadada Tanasha, na pia Tanasha amekuwa akiandika maneno mbalimbali kwenye social networks mbalimbali zikionyesha kabisa kwamba yupo radhi kabisa kufunga ndoa na msanii Diamond, na hiyo harusi kama ambavyo Diamond aliahidi kwamba harusi hiyo itakuwa mwanzoni mwakani, yani siku ya tarehe 14 mwezi wa pili 2019, ni siku ya Valentine, ndiyo tunasubiria harusi ya msanii Diamond pamoja na mwanadada Tanasha. Lakini asilimia kubwa ya Watanzania walikuwa wanahitaji Diamond aweze kufunga ndoa na mwanadada Zari the Boss Lady, lakini kwa bahati mbaya sana Zari na Diamond wakaachana. Hivyo basi imewapa wakati mgumu sana kwa Watanzania kumkubali mpenzi mpya wa Diamond Platnumz. Na sisi wenyewe tumejionea vijembe mbalimbali ambavyo mashabiki wa Diamond walikuwa wanamrushia mpenzi mpya wa Diamond ambaye anaitwa Tanasha. Instagram kila kukicha alikuwa anaamka na maneno mbalimbali kwamba hawamkubali hivi na hivi. Mwanadada Tanasha amekuwa akijibu haters wake hapo hapo, yani kila mtu ambaye anamchokoza mwanadada Tanasha anamjibu hapo hapo. Lakini leo Tanasha, amini jana, mwanadada Tanasha moja kwa moja kupitia Instagram alisema Diamond anamtreat like a queen, yani anamfanya ajione kama ni malkia. Umeona eh? Asa Diamond na Tanasha mahusiano yao huenda yakawa kweli ni serious baada ya taarifa mbalimbali ambazo zimesambaa asubuhi ya leo kutoka nchini Kenya, na watu wengi bado hawajaamini hizo taarifa. Ni taarifa ambazo zimeacha asilimia kubwa ya watu midomo wazi. Hii ni taarifa ambayo tumeipokea moja kwa moja kutoka Kenya, ambapo msanii Diamond pamoja na mwanadada Tanasha wapo huko Kenya kwa sasa hivi kwa show ambayo Diamond anatarajia kufanya siku ya tarehe 24 mwezi wa 12, yani siku ya mkesha wa Christmas. Diamond pamoja na crew nzima ya WCB wana mpango kufanya show huko nchini Kenya, Mombasa. Lakini ukiachana na show ambayo msanii Diamond anatarajia kufanya siku ya tarehe 24, na hiyo show inaenda kwa jina la Nimetoka Embu Festival. Msanii Diamond pamoja na mwanadada Tanasha wana kitu cha ziada ambacho wanatarajia kufanya ndani ya mwezi huu Disemba huko huko Mombasa. Mwanadada Tanasha Donna ni mkazi wa Mombasa, Kenya, na pia ni raia wa Kenya, na hivyo basi familia ya mwanadada Tanasha asilimia kubwa sana wanaishi Mombasa, Kenya. Na taarifa ambayo imetufikia hivi karibuni, msanii Diamond anaenda rasmi kujitambulisha nyumbani kwa kina Tanasha Donna kwa ajili ya maandalizi pamoja na shughuli zote za harusi ambayo inafanyika mwakani mwanzoni kabisa mwezi wa pili. Hivyo basi msanii Diamond amedhamiria kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kina Tanasha na kujitambulisha kwa ndugu pamoja na familia yote ya Tanasha, wamjue kwamba huyu ndio mume mtarajiwa wa mwenetu Tanasha Donna. Na ishu ambayo imefanya Watanzania wengi pamoja na watu mbalimbali wajiulize na wabaki midomo wazi baada tu ya kusikia kwamba msanii Diamond amedhamiria kwenda mpaka Kenya kwa ajili ya kujitambulisha rasmi kwenye familia ya Tanasha Donna. Watu wengi wameshangaa hilo, kwani msanii Diamond amekuwa na mahusiano na watu mbalimbali, wakina Hamisa Mobetto, wakina Kimnana, wakina Officialini, lakini hajawahi sikika hata siku moja kwamba Diamond ameenda nyumbani kwa kina Kimnana kujitambulisha au Diamond ameenda nyumbani kwa kina Officialini kujitambulisha. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine, baada ya hii story kusambaa kwenye Instagram, watu wengi wanaamini kwamba huenda Diamond Platnumz this time akawa serious, na ni kweli msanii Diamond atafunga ndoa pamoja na mwanadada Tanasha. 2018 mwezi wa 10 hivi au wa 11, kulikuwa kuna story moja ambayo inasema msanii Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Kimnana Wako mbioni kufunga ndoa, na watu wengi waliamini hicho kitu, lakini hatukuwahi kusikia msanii Diamond ameenda nyumbani kwa kina Kimnana na kujitambulisha. Hivyo basi tulivyosikia hii taarifa kwamba Diamond ameenda nyumbani kwa Tanasha kujitambulisha, hicho ni kiashiria tosha kabisa kwamba Diamond sasa hivi yuko serious na tunasubiri harusi kufanyika ndani ya mwaka 2019 mwanzoni kabisa. Zari the Boss Lady ambaye mpaka sasa hivi ana watoto wawili wa Diamond, yani kuna Tiffah na Nillan, pamoja na Hamisa Mobetto ambaye mpaka sasa hivi ana mtoto mmoja wa Diamond anaitwa Dylan, pamoja na wote ambao walishawahi kuahidiwa harusi na msanii Diamond. Unahisi watajisikiaje baada ya hizi taarifa kwamba msanii Diamond ameenda kujitambulisha mpaka Kenya kwa mpenzi wake mpya anaitwa Tanasha Donna? Hizi taarifa si nzuri kwa watu wote ambao walishawahi kuwa na mahusiano ya mara ya kwanza kabisa na msanii Diamond, na kwa namna moja au nyingine tunasubiri tuone reaction yao itakuwa ni vipi baada ya kuamini kwamba kweli Diamond anafunga ndoa mwaka 2019. Asante sana, mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kusikiliza habari hii. Asanteni sana, usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.